Ukisikia nje ntiti ndani ntiti, basi labda inaweza kuwa ni hii hapa. Ni bahati mbaya sana kwa upande wa klabu ya Liverpool ya taifa la Uingereza, na hii ni mara baada ya kuibuka kwa habari ambazo zinasema kwamba mlinzi wa kati Virgil van Dijk yeye bwana amegundulika kuwa ana jeraha baya tofauti na ambavyo ilikuwa imearifiwa mwanzo. Hii ni mara baada ya madaktari kufanya uchunguzi wa kina na kubaini kwamba jeraha lake la msuli limekuwa lina athari kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa imepimwa na kutazamiwa mwanzo. Van Dijk sasa atafanyiwa uchunguzi zaidi ili kubaini hasa ni kwa muda gani atakuwa nje ya uwanja. Van Dijk alipata jeraha wakati wa pambano la ligi kuu ya Uingereza dhidi ya klabu ya Brentford na kuongeza matatizo katika klabu hiyo ambayo tayari ilikuwa na matatizo kufuatia kipigo cha bao 3-1 kutoka kwa Brentford siku ya Jumatatu. Na sasa Liverpool inakuwa ni miongoni mwa klabu ambazo katika msimu huu hapa zimekuwa zikipitia wakati mgumu sana, tofauti na misimu miwili mitatu minne huko nyuma, na hiyo ni kutokana na baadhi ya wachezaji wake kupata majeraha, wengine tena ndo kama hivyo wanapata nafasi wanaingia uwanjani, halafu kuna baadhi ya magoli wanayakosa, akiwemo bwana Núñez ambaye sasa amerudi tena kuwa gumzo, baadhi wakijiuliza jamani, tumepigwa ama na magani, mbona hatuelewi sie? Lakini hicho ndicho ambacho kinaendelea kwa upande wa Liverpool. Jurgen Klopp ana mtihani mkubwa sana kuhakikisha kuwa timu yake inafanya vizuri, angalau basi kama watakosa sana basi katika zile nne kubwa awemo, yani zile nafasi za top 4. Binafsi wewe unawatazama wapi Liverpool? Hawa hapa ambao wao wamekuwa katika ushindani mkubwa na klabu ya Manchester City, lakini bahati mbaya sana ni kwamba mambo katika msimu huu hapa yamekuwa ni tofauti kidogo. Tupe mtazamo wako hapo chini kwa kuweka comment.